Familia yangu, naomba nitoe pole nyingi sana kwa familia ya mzee Chomete kwa kuondokewa na mpendo wetu, mama yetu mpendwa. Najua ni wakati mgumu sana na hali hii haizoeleki. Ni Mungu tu anaweza kutupa uvumilivu ili tuweze kustahimili hali hii. Poleni sana na Mungu awatie nguvu. Lakini pia namuomba Mungu aweze kuleta umoja, amani na mshikamano ili muendelee kusukuma mbele gurudumu la maendeleo. Ndugu zangu, baada ya kusema haya, ningependa kwanza niseme machache yanayohusiana na jimbo letu la Tarime mjini. Ndugu zangu, nyinyi wenyewe ni mashahidi. Katika kipindi hiki cha miaka 3 mambo mengi yamefanyika katika jimbo letu la Tarime mjini. Barabara nyingi zinapitika. Wakati tunaomba kura, ndugu zangu, tulikuja hapo Kuibanga, barabara ilikuwa ipitiki, lakini leo hii kila mtaa utakaopita, hata kama una gari ndogo kiasi gani, utapita bila shida. Lakini vile vile tulikuwa na kilio kikubwa sana, kilio cha maji katika mji wetu. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Hapa jirani kuna mradi wa Chomete wa maji ambao una supply maji katika kata tatu, lakini vile vile tuna miradi mingine Itununo, Tagota na miradi mingine mingi. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunatatua tatizo la maji katika mji wetu wa Tarime. Kubwa zaidi ni mradi mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria ambao umegharimu bilioni 3.4, ambao tayari mradi huu umeshaanza na naamini kufikia mwakani tutakuwa suluhu ya maji itakuwa imepatikana katika mji wetu wa Tarime. Hii ni kazi kubwa ambayo imefanyika chini ya kamanda wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, kubwa zaidi ningeweza kusema maneno machache. Tulikuwa na mradi wa TACTIC ambao ilikuwa ni kilio cha muda mrefu, na kawaida huu mradi huu ulikuwa utekelezwe mwaka 2026, lakini ninapozungumza sasa hivi mradi huu umeshaiva, utatekelezwa mwezi ujao, mwezi wa 8, ambapo mradi huu tunaenda kupata stendi mpya ya kisasa ambayo inajengwa pale Kamasara. Lakini vile vile tunaenda kuhamisha dampo ambayo ilikuwa ni tatizo kubwa katika kata ya Nyamisagura. Inaenda kujengwa dampo la kisasa ambalo litaenda kule kata ya Kende. Lakini vile vile kubwa zaidi tunaenda kupata kilomita 18, kilomita 18 za lami. Kwa hivyo mji wetu ukikatiza Nyamisagura ni lami unateleza, ukikatiza Bomani ni lami unateleza, ukikatiza Turwa ni lami unateleza, ukija huku Mkende itakuwa ni lami inateleza. Hizi zote ni jitihada za rais wetu pale ambapo tunapopeleka hoja zetu na maombi yetu kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, anatusikiliza kwa sababu anawapenda nyinyi watu wa Tarime mjini. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Ndugu zangu, mimi mkokoti wenu, na mimi nasema hivi, mkokoti wenu, na naomba nirudie, mkokoti wenu. Mkokoti maana yake nini? Maana yake nini? Ukiwa na vijana kama ni watano au sita, mtoto wa kwanza akikuwa mkubwa anatoka anaenda kujenga mji wake. Kijana wa pili akikua anatoka anaenda kujenga mji wake. Wanne mpaka watano, anayebaki wa mwisho ndiye anabaki kwenye familia. Kweli si kweli? Tunaamini hapa yupo kijana wa mwisho ambaye amebaki kwenye mji huu. Kweli si kweli? Na mimi mkokoti wenu, Naomba nibaki kwenye familia. Kama ni maji yamekuja, kweli si kweli? Barabara zinalimwa hazilimwi? Mradi wa TACTIC ambao ulikuwa ni kilio cha muda mrefu umekuja ujaja? Migogoro ya Mgosi na kule Mkongole imetatuliwa, imetatuliwa. Naomba tumuunge mkono rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na mniombee pia mkokoti wenu. Asanteni sana. Asanteni.